Narudia tena, kama ulikuwa unaamini unaliweza, kwa nini uliomba nguvu ya serikali? Yanga wakuwepo hawakwenda kutii wito wa serikali?
Walikuwepo, haikuamua.
Serikali iliamua, serikali ilishauri, ilitoa maoni, ilitoa maelezo, zitumike busara, hekima. Of course tunafahamu serikali yetu ina calmness ya hali ya juu sana, na timu ambayo ilienda pale kina Profesa Palamagamba Mwinjuma, naibu waziri, si ndivyo? Lakini pia ndugu yangu Gerson Msigwa, najua ulitumika busara na utashi mkubwa sana.
Gerson Msigwa.
Yanga walibaki kwenye eneo lao. Yaani ukiona pale usichekelee ukaenda kutumia mabavu. Yaani bodi ya ligi isiende kutumia mabavu kwenye hili. Likishindwa kutumia kanuni zinasemaje? Yaani mimi kama ndo mzee wangu Mguto na kakaangu Almasi, ya nini mie? Ajisemea Steve Nyerere.
Unajiweka pembeni, unawaachia wenyewe,
Ni ya nini? Hii liache. Liache likaishie huko.
lisikupalie
Kabisa. Mbaya, tunaenda kuua soka. Kafu na FIFA hawataliacha salama hata kama miaka 10 baadaye. Mbaya sana. Utaelewa leo, narudia tena hii. Mimi nimeshuhudia nchi nyingi zinapotea eneo hili. Ni eneo baya sana kuvunja utaratibu na kanuni mlizozijiwekea kwa maamuzi ya watu binafsi, kwa maslahi yao binafsi.
kisa.
Sepp Blatter hayupo FIFA leo. Rais mwenye dhamana ya mpira ulimwenguni, mwenye mafanikio, aliyetransform mambo mengi ya kimafanikio ya mpira wa miguu, hayupo kwenye soka leo hii. Hutanielewa leo kwa sababu unahitaji kitu fulani kitokee. Ila kuna siku utanielewa, hutaviona vyote. Hii raha tunayoililia hapa hatutaiona tena.